Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 24. Oh, kumradhi, mlango wa 4 mstari wa 24. Yohana mlango wa 4 mstari wa 24. Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 24. Kama tumepata tusome kwa pamoja. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho. Turudie tena mara mwisho. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amen. Haleluya. Tukiwa tumesimama, nichukue nafasi kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Peris. Amekuwa dada kwangu, amekuwa rafiki, lakini amekuwa mwalimu kutokana na vipawa vingi ambavyo Mungu amempa. Kila ninapokutana naye au nikiongea naye kwenye simu, na mambo mengi ya kujifunza kwake. Lakini amenipa heshima kubwa sana kuja kushirikiana naye siku ya leo. Pastor, Mungu akubariki kwa kunikaribisha huku mahali kuzuri hivi. Hallelujah. Nikiona huku madhabahuni na muona mchungaji Peris. Hongereni sana watu wa UWONGO kwa kazi nzuri za Mungu mnazofanya. Tulivyokuja hapa tumekutana na majengo ya kama ya mjini, kumbe huku ni kijijini, magorofa tena sio moja, lakini mazingira mazuri ya bustani na ukoka na kanisa lenu kubwa zuri. Hongereni sana. Hongereni sana na Mungu awabariki. Amen. Na kweli mazingira ya nje mpaka ndani yanaonyesha sura ya washarika wanaompenda Mungu, wanaopenda ibada, lakini wanaoheshimu na kushirikiana na viongozi wao, kwa sababu hakuna namna panaweza kukaa vizuri hivyo bila hiyo roho ya ushirikiano. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Basi na mimi ningependa tujifunze kidogo habari ya moyo wa ibada. Kichwa chetu cha somo ni moyo wa ibada. Ningependa kwa haraka haraka tuangalie ni nini maana ya moyo kiroho. Nini maana ya moyo kiroho? Maana ya moyo kiroho kutoka kitabu cha Mithali mlango wa 4 mstari wa 23, Biblia inasema, Mithali 4:23, Biblia inasema, linda wako kuliko yote, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Na Biblia nyingine inasema, linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwa hiyo moyo ni mahali ambapo panazaliwa uzima. Kwa hiyo maana tu ya kibibilia ya moyo ni mahali panapozaliwa uzima. Kwanza uzima kimwili, uzima kimwili, lakini pili uzima wa kila kitu. Bwana asifiwe. Kazi yako inaweza kuwa na uhai kama moyo wako uko sawa. Ndoa inaweza kuwa na amani kama moyo wa watu wanandoa uko sawa. Moyo ukipata shida, hata kazini utashindwa kufanya vizuri. Moyo ukipata shida, kila mtu utakasirikiana naye tu, kwa hiyo ni rahisi hata vitu vingine kufa. Moyo ukipata shida, hata tu ile kwenda kukatia ng'ombe wako majani unaweza usiende. Sio unaumwa, umechafukwa. Kuna tofauti ya kuumwa na kuchafukwa. Bwana apewe sifa. Unasema naye mang'ombe yako sikati kati basi yafe. Kwa hiyo moyo ukipata shida, hata mifugo inapata shida. Kwa hiyo ile spirit ya uhai inapotea ndani ya moyo wa mtu wenye shida.
Na moyo wenye shida unaweza ukawa unaumwa au haumwi lakini umekwazwa, au haujakwazwa lakini una uchungu. Kwa hiyo huo moyo unashindwa kugenerate, kuuzalisha uzima kwa kiwango unachotakiwa. Maana ya pili ya moyo kutoka Zaburi ya 34 mstari wa 18. Zaburi ya 34 mstari wa 18. Zaburi ya 34 mstari wa 18. Roho Mtakatifu nionyeshe kwa haraka. Zaburi ya 34 mstari wa 18, Biblia inasema hivi: Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, nao waliopondeka roho huwaokoa. Kwa hiyo moyo tafsiri yake nyingine ni indicator. Ni indicator. Yaani ni kitu kinachoonyesha viashiria ya mtu kuvunjika vunjika, kukata tamaa, kuchoka, ama kuwa na nguvu, kuwa na moyo, kuwa na matumaini, kuwa na courage. Kwa hiyo moyo ni indicator. Moyo wa mtu unawasha alarm kwamba huyu mtu yuko na nguvu, yuko amevunjika vunjika moyo, amechoka, amekata tamaa na kadhalika. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Lakini kwa hiyo lakini kwenye moyo wa mtu kimwili, sasa tuje maana ya moyo kimwili. Kimwili ni kiungo cha mwili ambacho kinafanya kazi mbili tofauti. Kiungo peke yake cha mwili kinachofanya kazi mbili tofauti direct. Yani viungo vingine vya mwili vinafanya kazi kimwili, lakini moyo unafanya kazi kimwili na kiroho. Hallelujah. Kwa sababu moyo unafanya kazi ya kuzungusha damu kwenye mwili mzima ukishirikiana na chembe hai nyeupe na chembe hai nyekundu. Hasa moyo, ili uweze kufanya kazi unahitaji spirit, unahitaji roho. Biblia inasema Mungu alipomuumba mwanadamu alimpulizia pumzi, mwanadamu akawa nafsi hai. Yaani Mungu alifinyanga finyanga tope, alafu lile tope likawa sasa ndio mwili, lakini halikuwa na uhai. Ila alipopulizia pumzi ndani ya ule mwili, mwanadamu akawa nafsi hai. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo mwanadamu alikuwa ana damu, ana nyama, ana mifupa, ana kila kitu, lakini hana uhai kwa sababu hana roho. Mtu akifa mnafikiri ni kwa sababu ameishiwa na damu? Hapana, mtu hafi mpaka akate roho. Na mtu anaweza akawa na damu na akawa amekufa. Ukifa mpaka damu yako igande inachukua masaa kadhaa. Kwa hiyo shida sio kukosa damu, shida ni kukosa roho. Sijui kama unanielewa. Mtu akikata roho sasa hivi hapo, ukimkata damu atatoka damu inawezekana mpaka jioni. Kwa hiyo roho ikiondoka ndani ya mtu damu ipo. Kwa hiyo shida sio damu, shida ni roho. Bwana asifiwe. Sasa kwa hiyo hiyo roho sasa, oxygen tunayovuta ndio tulipumziwa na Bwana. Mungu alimpulizia mwanadamu roho wake. Kwa hiyo ile oxygen tukivuta inachukuliwa kwenye mapafu, inapelekwa kwenye moyo, alafu oxygen ndio inasaidia sasa damu iweze kusafiri kwenda kwenye maeneo mbalimbali ya mwili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukikata roho ni kushindwa kupumua, kwa hiyo damu inakosa kitu cha kuidigest ili iweze, kitu cha kuifanya iwe nyepesi ili iweze kutembea, na hicho kitu ni oxygen. Tuko pamoja? Kwa hiyo basi hii moyo unatumia pumzi, unatumia na damu. Kwa hiyo una operate kwenye roho na kwenye mwili. Sasa kichwa cha somo kinasema hivi: moyo wa ibada. Sasa umeona umuhimu wa moyo. Moyo ni kiungo muhimu sana.
Maana ndipo panazaliwa uhai wa kibiashara, uhai wa ndoa, uhai wa mifugo, uhai wa kila kitu na uhai wa mwili. Kwa hiyo sasa mtu ili aweze kumgusa Mungu anahitaji kutumia moyo wake. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ni nini maana ya ibada? Tunasema moyo wa ibada. Nini maana ya ibada? Ibada inatafsiriwa kutoka kwenye neno moja, Zaburi ya 95. Zaburi ya 95 mstari wa 6. Zaburi ya 95 mstari wa 6, Biblia inasema hivi. Zaburi ya 95 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Lile neno tuabudu ni neno shaha. Shaha tafsiri yake ni kuinama kwa heshima. Kuinama kwa heshima. Kuinama kwa heshima. Kwa hiyo njoni tumuinamie Bwana kwa heshima. Ndio anasema hivyo, njoni tumwabudu, njoni tumuinamie Bwana kwa heshima. Maana wewe ni mkuu, sisi ni wadogo. Wewe ni mfalme, sisi ni watumwa wako. Wewe ni Bwana, sisi ni watwana. Wewe ni Bwana, sisi ni watumwa. Hatuna kama wewe. Umewahi kumsalimia mtu kafanya? Huyo mtu kama sio mchungaji ni askofu. Au itakuwa ni mtu ulienda kumuomba mkopo. Kwa hiyo inabidi umpe heshima kwa sababu sasa yeye ndio boss, yani yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo yani ninakuomba mashow. Na saa nyingine ni mdogo kuliko wewe. Sasa maana yake nyingine ni kusujudu ama kuabudu kwa unyenyekevu. Hallelujah. Tafsiri ya pili ya neno ibada ni kutoka neno latreuo ambalo linapatikana kwenye Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza, ambayo inasema Warumi 12:1, ambayo inasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai. Ndiyo ibada. Ngoja nisome Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza. Warumi 12:1, Biblia inasema hivi: Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada, ndiyo ibada, ndiyo ibada yenu yenye maana. Haleluya. Lile neno ibada pale ni neno la treuo, neno la Kigiriki ambalo tafsiri yake ni kutoa huduma ya ibada. Ile la kwanza ni kuheshimu, ni kunyenyekea, ni kuabudu, ni kusujudu. Ili la pili ni kutoa huduma ya ibada. Tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili ni kutoa dhabihu. Kwa hiyo kuabudu ni kutoa ibada. Haleluya. Tafsiri ya tatu na ya mwisho ndio ile tuliyosoma sasa, Yohana 24 mstari wa 24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ili neno nao wamwabuduo, kumwabudu, wamwabuduo na kumwabudu ni neno ambalo linatafsiriwa kama kusujudu ama kuanguka. Bwana asifiwe. Kuanguka, yani ukaja ukaanguka hapo kwenye mavumbi. Hicho ni kiwango cha juu sana cha ibada.
Kwamba yani unajiona we ni mavumbi, we sio kitu, we ni takataka, wa maana ni huyo uliyemwangukia. Bwana apewe sifa. Yaani kwa kama umevaa wax yako ama satini nzuri kama hii ya leo, watu watakao kula keki, ukaamua kujigaragara hapo mbele unalia na Bwana, tutakuona kituko cha ajabu, lakini Mungu atapokea ibada, maana atasema huyu hajafikiria kuaibika, hajafikiria bei ya satini yake, hajafikiria nini, amefikiria kuniabudu mimi, kunipa mimi heshima. Bwana apewe sifa. Tafsiri ya ibada. Lakini maana nyingine ya hiyo ni kuanguka kifudifudi mbele za mtu wa heshima. Hii pia watu zamani walifanya pia kuanguka mbele ya wafalme. Na mfano mzuri ni yule waziri. Kuna waziri mmoja kama mnafuatilia fuatilia, tena ni mwanamke, aliwahi kuanguka mbele ya watu akajigaragara. Sasa ile ni heshima kubwa sana anafanya, lakini inawezekana tu pengine alianguka emotional kwa mihemko, lakini kiroho anatafsiriwa amefanya kitu kikubwa sana kwa anayemfanyia, kama ni kiongozi wake au kama ni wananchi wake. Bwana apewe sifa. Sasa basi tuna maana kama tatu hivi za ibada. Tuna maana kama tatu za ibada, na kichwa cha somo kinasema moyo wa ibada. Hebu tuanze kuangalia ile maana ya tatu ambayo inasema ni kumfanyia Mungu ibada. Hizi maana mbili ni daily, ni maisha ya kila siku ya mtu aliyechagua kumwabudu Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu swala la kumheshimu Mungu alitaki Jumapili, linataka tu ile saa umeamka hivi uonyeshe kumheshimu Mungu. Ile saa mtu anakutukana unatamani kumrudishia, umheshimu Mungu, aache kutukanana naye. Ile saa sijui umepigiwa simu na mchungaji umeambiwa njoo hapa, uache kazi zako uende, yani ishara ya kumheshimu Mungu. Kwa hiyo hii ya kumheshimu na kumsujudu Mungu ni kitu cha kila saa. Kwa hiyo ina maana kila siku, kila saa kuna mambo tunakutana nayo. Mara hii pikipiki imeyumba ti ti ti, na uko pale nyuma umeshikilia hivi, umeanguka, umemshika bodaboda hivi, umenyanyuka, unajipangusa, hujaumia mahali. Unajua saa nyingine unaweza kujikuta umepiga magoti hapo barabarani unasema Mungu asante umeniponya. Hiyo ni ibada. Kwa hiyo ni kila saa, kila saa, kila saa, kwenye kila matukio, kwenye kila hali. Tunapaswa kumpa Mungu ibada ya kutoka moyoni. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo hii maana ya kwanza na ya pili ni maisha ambayo mtu amechagua, ambayo hahitaji kuhubiriwa, hahitaji sijui nini, anahitaji kufanya kila wakati. Haleluya. Maana hii ya tatu sasa, hii maana ya tatu anasema kumfanyia Mungu ibada. Sasa kumfanyia Mungu ibada, sisi tunamfanyia Mungu ibada hapa sasa hivi. Mchungaji anamfanyia Mungu ibada. Kumfanyia Mungu ibada, hii ni ibada ambayo inatafsiriwa kama tukio lenye mtiririko wa mambo mbalimbali, ama ibada yenye mtiririko wa matukio. Kwa mfano, kuingia, Mungu yuko hapa, kupiga magoti, kufanya sala, salamu, matangazo, liturujia, matukio. Hiyo tunamfanyia Mungu ibada kwa sababu inakuwa na certain flow, inakuwa na flow fulani mwanzo na saa nyingine. Sasa kwa huku mlimani huku, mchungaji ukikosea tu washirika wanajua pale mchungaji ulisahau leo hujasema Kyrie. Kwa nini? Kwa sababu iko kichwani. Tangu tuko watoto wadogo tunajua inaanza ting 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 ting. Mchungaji na huyu uliyemleta leo lakini ametuimbisha mapambio. Unajua pale mapambio simshaimba kabla hatujaingia, amekuja tena kuingiza mapambio. Ile ni ile flow ambayo saa nyingine iko kwenye system ambayo inafuata 1 2 3. Kikiingia kitu kipya mtu ananoti chini kipya, kama ni kizuri au ni kibaya, lakini anatoka hichi kitu kipya hichi kimeingia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa kichwa cha somo ni moyo wa ibada, na tunajifunza kutoka kwenye kitabu hichi cha Yohana Mtakatifu. Yesu akasema, Mungu ni roho, nao wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Roho Mtakatifu nisaidie, nahitaji kumaliza.
Wanahitaji kuabudu katika roho na kweli. Ukiambiwa watu wanaomwabudu Mungu inatakiwa wamwabudu katika roho na kweli. Lazima wako ambao hawamwabudu katika roho na kweli. Kwa sababu ukiendelea kusoma unasema kwa maana Mungu watafuta watu kama hao. Maandiko mengine yanasema Mungu anawatafuta watu gani? Wanaoabudu katika roho na kweli. Sasa ni changamoto gani tunazokupata katika kumwabudu Mungu? Changamoto zinazotokana na haya maandiko, changamoto za kwanza ni mahali sahihi pa kupeleka ibada. Nikimaanisha ni nani sahihi wa kumpelekea ibada. Bwana apewe sifa. Haleluya. Narudia, nisikize kwa makini. Changamoto ambayo kanisa la leo liko nayo ni nani sasa? Nashindwa kusema mtu. Nashindwa kusema mtu kwa sababu, lakini kwa kifupi ni nani sahihi wa kumpelekea ibada au ni nani sahihi wa kumwabudu? Hiyo ndio changamoto ya kwanza, kwa sababu haya yalikuwa ni mahojiano ya Yesu na mwanamke Msamaria pale kisimani. Yesu alipotaka maji anywe, kuna maneno aliongea pale. Yule mwanamke akamuuliza, je, wewe ni mkuu kuliko baba yetu Abrahamu? Haleluya. Kwa hiyo ina maana yule mwanamke kwenye kichwa chake kulikuwa kumejaa Abrahamu. Yaani huwezi kumwambia kitu chochote cha ibada bila kumtaja Abrahamu. Roho Mtakatifu nisaidie. Mungu, mstari wa 21 unasema hivi. Yesu akamwambia mama, umesadiki? Oh no. Mstari ule wa 20 unasema, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi mwasema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia mama, umesadiki, na saa inakuja ambao wamwabudu Baba, ambao hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka Sayuni. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwenye injili zingine yule mwanamke alimtaja Ibrahimu. Na Yesu katika kumsaidia anamwambia mnaabudu msichokijua. Sio swala la kutaja mtu. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ambayo mpaka sasa hivi kanisa la sasa hivi liko, kuna watu wanaabudu watu. Yaani mchungaji fulani yupo, sijui nabii fulani, sijui mtume fulani. Kwa hiyo mtu akija mtu wa tofauti, mioyo haipokei. Anakuja anamwangalia mchungaji wake, lakini moyo wake huko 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 na huko na huko na huko kwa watu. Sasa hichi cha kwanza ambacho tungependa tujifunze, nataka kumpa Mungu ibada ya kweli. Yesu anasema hivi, mnaabudu msichokijua. Kuabudu watu ni kukosea. Kuabudu vitu ni kukosea. Hallelujah. Kitu sahihi ni kumwabudu Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hicho ndio cha kwanza. Waogope hao kuliko kumwogopa mtu yoyote. Mfalme sijui waziri sijui nani. Wewe kama Danieli, Meshaki na Abednego, wasema sitakusujudia. Hakuna kusujudia watu. Watu wanaheshimiwa. Hallelujah. Watu wanaheshimiwa. Heshimu watu kwa nguvu zako zote. Hata inama hivi, fanya hivi, lakini ndani ya moyo wako jua ibada yangu ni kwa Bwana. Heshima kwa mtumishi wa Mungu, heshima kwa mwinjilisti, heshima kwa mchungaji, heshima kwa kiongozi wangu wa ukoo, heshima kwa mwenyekiti wangu wa kijiji, heshima kwa mbunge wangu, lakini ibada ni kwa Mungu peke yake. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Maana yake kile kiwango cha mwisho, maana yake hawa watu ambao tunawaheshimu, Ifike mahali kidogo tumwambie hapa utakuwa umekosea, hii haifai hivi. Mtu unayemheshimu maana yake si anaweza kukukosesha, usiende katika hilo kosa. Changamoto ya pili. Sasa tumeshaamua basi tunamwabudu Mungu wa kweli. Changamoto ya pili, tunampata wapi? Haleluya. Twende tukamwabudu wapi? Yesu akasema mahali pa sahihi pa kuabudu sio Yerusalemu. Ni katika roho na kweli. Haleluya. Haleluya. Ina maana ukiwa Yerusalemu alafu hauko katika roho na kweli, hapo Yerusalemu ni kiwiliwili tu kipo, lakini roho yako haiko hapo. Kwa hiyo tafsiri ya neno roho ile pale ukisoma katika roho, amba Mungu ni roho, anasema Mungu ni roho. Ile roho ni herufi kubwa ya Mungu. Nayo saa yaja ambao watamwabudu katika roho kwa herufi ndogo. Yaani kuabudu katika roho ni kuabudu kutoka ndani ya moyo wako ambapo panazalishwa uzima. Haleluya. Sio kuabudu nitaonekanaje nisipofanya mimi nitaonekana. Kufanya kama kwa Bwana. Uko rohoni, kutoka rohoni mwako. Ukitoa sadaka yako utoe kwa roho yako yote. Ukiimba uimbe kwa roho yako yote, saa nyingine hata machozi ya kulengelenge. Ukikosa ibada kabla hujafanyiwa uinjilisti, wewe mwenyewe roho ikuume ikume. Maana yake tayari wewe nafsi yako ina mawasiliano na Mungu, na Mungu mwenyewe ana uwezo wa kukuhubiria. Ukisikiliza neno likufinyange. Haleluya. Lakini hata mahali pa kuabudia kimwili pana umuhimu wake. Bwana apewe sifa. Yesu hakusema kwamba Yerusalemu hapafai. Yesu alisema abuduni katika roho na kweli, lakini thamani ya Yerusalemu inabaki pale pale. Na ndio maana Yesu alisisitiza inapaswa watu kukusanyika. Huwezi kukaa nyumbani na simu yako unamwangalia mtume unasema niko katika roho. Katika roho na simu yako. Hiyo hiyo simu yako ndio umegombana na shosti yako jana. Hiyo hiyo simu yako ndio umemtukania nayo mama mkwe juzi. Hiyo hiyo simu yako ndio inasongesha, ina madeni yasongesha na mambo kibao. Unawezaje kuifanya madhabahu yako? Simu haiwezi kuwa madhabahu ya mtu. Haleluya. Kwa hiyo tunamwabudu Mungu katika roho na kweli, ndani ya moyo, lakini tunamwendea Mungu katika madhabahu yake. Haleluya. Uwe na madhabahu na uwe na mchungaji, uwe na mwinjilisti, uwe na mlezi wa kiroho, uwe unafuata utaratibu na maelekezo. Bwana apewe sifa. Na taratibu zote tulizopewa Mungu anaziheshimu. Hata tunapoingiza mambo mapya yaliyo ambayo mabadiliko tunaona sasa hivi kwenye makanisa kunakuwa na praise na nini, lakini mwisho wa siku msingi ni kila kitu. Haleluya. Msingi wa ibada unapaswa kuheshimiwa. Haifai kwenda na upepo tu, baadaye unakuja kujikuta ueleweki wewe ni nani. Kwa hiyo hata pamoja na kanisa na kuimba praise na nini, lakini msingi haupaswi kupotea. Haleluya. Hata kuheshimu misingi bado ni roho, kwa sababu walioweka misingi hiyo waliongozwa na roho. Ndio maana imetukuza, tumezaliwa katikati ya hiyo misingi, tumekuwa, kanisa limekuwa na nguvu, tumezaa watoto, wajukuu na babu zetu wamekufa. Hiyo misingi kama imeweza kutushikilia mpaka sasa, maana yake ni misingi imara na misingi sahihi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa tunapompa Mungu Ibada zetu, tuheshimu na vile vitu vingine vyote ambavyo vimetufikisha hapa. Wanasema usitupe nini? Big G, usiteme Big G, sema kwa karanga za kuonja. Mjanielewa. Kwa umetoka zako huko na Big G yako tamu umeitafuna, halafu unakutana na mtu anauza karanga, anambia onja, anakupa punje mbili, unatema Big G yako, halafu unataka kuiokota tena. Au kama una ulaku sana, unaishika na mkono huku, unaonja karanga, ukimaliza ukirudishia ile karanga tena inaiharibu, haifai, inabidi inachanganyika na mapunje, inabidi uiteme. Sasa tunaheshimu kila kitu kina thamani yake, kwa hiyo kila kitu kinatakiwa kishikiliwe kwa utaratibu wake. Haleluya. Bwana apewe sifa. Usidharau sadaka zetu tunazotoa. Usidharau ukasema mifumo hii ya kizamani haina upako, sijui nini. Usilazimishe mimi nihubiri haleluya. Kwani hata sauti ya kistaarabu tu mbona bado ina upako? Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anisaidie niweze kumaliza. Kwa hiyo Yesu akasema sasa tuabudu katika roho na kweli. Ile neno kweli, kweli maana yake ni neno la Mungu. Kujenga msingi wa ibada yetu katika neno. Tusiende kinyume na maandiko. Na uwe makini, kwa sababu hawa watu walioibuka sasa hivi wanapiga hela kwa kupitia hii kitu. Anapindisha pindisha neno la Mungu. Unaenda unafungua ng'ombe wa mume wako unampa, alafu unarudi akili zimekuwa timamu, hapo nyumbani hapakaliki. Umepeleka wapi? Nimepeleka kwa nabii. Balaa linakuja. Bwana asifiwe. Haleluya. Hii ibada hii ambayo mtu unaweza ukaidharau dharau, hii madhabahu ambayo unaweza ukaidharau dharau, aina ya wachungaji na aina ya malezi tuliolelewa ambayo unaweza ukayadharau dharau, hayo ndiyo yaliyotufikisha hapa. Bwana apewe sifa. Hayo ndiyo yametufikisha hapa. Katika mtu ambaye hawezi kufanikiwa kwenye maisha yake yote ni mtu anayemdharau babu yake au bibi yake, kwa sababu akajui Kiingereza akachukulia poa. Kwa hiyo Yesu alisema tusiyumbishwe yumbishwe na namna ya dunia hii. Paulo nadhani tusifuatishe namna ya dunia hii. Bwana apewe sifa. Lakini lugha nzuri ni tusidharau ibada zetu, tuziheshimu ibada zetu. Tunaweza kuziboresha ibada zetu, lakini tusizivuruge ibada zetu. Haleluya. Ibada yako na Bwana isivurugwe. Malezi uliolelewa Sunday school usiadharau. Nimesema mchungaji ni dada kwangu, saa nyingine ni mwalimu kwangu. Kuna saa huwa ananielekeza jinsi, ananishuhudia jinsi ambavyo analea. Unaona kabisa roho ya ulezi, roho ya malezi ndani ya kanisa letu. Bwana apewe sifa. Basi mimi nihitimishe hili somo langu kwa kusema ya kwamba mioyo yetu ni mahali panazaliwa chemichemi za maji ya uzima. Uzima wa ibada uanze hapa moyoni. Tupende ibada zetu kwa mioyo yetu yote. Tupende madhabahu zetu kwa moyo wetu wote. Tuwapende makuhani wetu wanaotuhudumia madhabahuni kwa moyo wetu wote. Tuzipende sadaka zetu, tusizidharau kwa moyo wetu wote. Sadaka zetu tunazojua za ahadi, shukrani na collect na mavuno na sadaka za umoja na kila kitu, tupende, tuimarike. Wajukuu zetu na vitukuu vyetu waje wahubiri kwa habari ya maisha yetu, maana tulitunza misingi vizuri. Haleluya. Bwana apewe sifa. Funga macho yako tuombe. Mwenyezi Mungu Baba Mtakatifu, roho ya ibada ikapate kulivaa kanisa lako na usharika huu wa uongo. Utukufu wako kazidi kuonekana kwenye usharika.
Nguvu zako zikazidi kuonekana kupitia mahudhurio na kupitia moyo wa kujitolea na kujitoa kwa kila hali. Ninakusihi Mungu ukaseme kwa usahihi zaidi hata baada ya kumaliza mahubiri haya. Roho ukaendelee kuyahubiri, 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 kuyafafanua kwa kina na watu wakakuone wewe, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Neno.